A'udhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo wa darasa zetu Nihayatul Aduwi fi hadhihi suwari, mwisho wa maadui upo katika sura hizi ambazo nitakuelekeza hapa, mpendwa mtazamaji. Ikiwa kuna watu wanakufanyia uadui, ukihisi unafanyiwa uadui, yaweza kuwa unafanyiwa uadui kwa njia za kichawi, au unafanyiwa uadui kwa njia za kishaitani, au unafanyiwa uadui wa kawaida na watu mbalimbali ambao wanakufuatilia maisha yako, basi mwisho wa uadui huo upo ndani ya sura hizi tukufu kwa idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hizi ndugu yangu, ukizisoma kwa mpangilio huu ambao nitakuelekeza, utakwenda kusambaratisha kabisa uadui, na wale wanaokufanyia uadui wallahi watakuwa hawana tena la kufanya kwako wewe. Fanya kazi hii kwa imani thabit, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibia. Unachotakiwa kufanya, swali rakaa mbili kwanza, sunnatil haja. Na katika rakaa mbili hizo, rakaa ya kwanza soma alhamdu kama kawaida na suratul kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Kisha rakaa ya pili utasoma alhamdu na qul huwallahu ahad, na baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mara 100, na baada ya hapo utafanya istighfar mara 100. Tunaposema salatu ala nabi, utatumia hii swala fupi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Lakini istighfar utasema astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Zote hizi utazisema mara 100 100. Na baada ya hapo, thumma baada dhalik taqra suratul Haqa. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utasoma suratul Haqa. Suratul Haqa, sura hii utaisoma 7 marat, utaisoma mara 7. Sura hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni mujarabu sana kwa kuangamiza uadui. Sura hii ndiyo namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika sura hiyo, namna alivyowaadhibu, namna alivyowaangamiza kaumu Ad wa Thamud. Ni ndani ya sura hii, Suratu Al-Haqa. Sasa utaisoma hiyo Suratul Haqa 7 marat, utaisoma mara 7. Na baada kula wahidin taqra suratul Fatiha, kila baada unapomaliza kusoma suratu, yani sura moja, yani Al-Haqa, ukimaliza kusoma Al-Haqa moja unafuatisha unasoma suratul Fatiha 7. Na baada ya hapo ndugu yangu katika iman, utasoma suratul Fil, nayo pia utaisoma mara 7. Suratul Fil ni alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, utaisoma hii pia mara 7. Na baada ya hapo utaomba dua ifuatayo, utasema Allahumma ahlik adai kama ahlakta qauma adin wa thamud. Narudia tena, Allahumma ahlik adai kama ahlakta qauma adin wa thamud. Narudia mara ya mwisho, Allahumma ahlik adai kama ahlakta qauma adin wa thamud. Tafsiri maana yake ya dua hii kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, na kuomba uangamize maadui zangu kama ulivyowaangamiza watu wa Ade na Thamude pale walipokadhibisha amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, utasema dua hii mara 7. Utairudia dua hii mara 7. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangamize maadui zako kama alivyoangamiza watu wa kaumu Ade na Thamude. Hawa walikadhibisha mitume yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Usisahau kushare ndugu yangu katika iman, na wengine nao wapate kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala, sababu maadui ni wengi tunaishi nao, na wallahi wakati mwingine tunashindwa nini cha kuwafanya, lakini hii ndiyo dawa yao. Huu ndo mwisho wao wa maadui. Sura hizi ni mujarabu sana, zitumie, utaona wewe mwenyewe.
Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.